Niambie nini? Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Unajua kuna vitu ambavyo havi make sense.
Lakini mbona alisema wewe hakujui?
Yaani angoja mimi nani anamjua mwenzake? Anijui mimi wakati nina ushahidi. Sasa hivi anatuma di message. Simu yangu iko wapi? Anatuma message. Eh? Nina ushahidi wa message za Jini Mafufu ambazo anatuma message aniombe mimi msamaha. Alisema anawatuma waandishi wa habari, anamleta anatuma waandishi wa habari, anamtuma mwanasheria. Mwanasheria yupi ambaye alomtuma? Sijamuona mimi mwanasheria mpaka sasa hivi. Mimi zaidi ambaye mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta huyo mtu. Huyo Mafufu. Umenielewa? Huyo ndio, yani mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta Mafufu, lakini Mafufu yeye kama yeye sijawahi, hajawahi kumtuma huyo mwanasheria wake, hajawahi kumtuma Siki Sebenzo, haje kunitafuta mimi. Ananitafuta kwa sababu mimi nina ushahidi wa kila kitu. Nataka niwaonyeshe message moja ya Mafufu. Moja tu.
Alisema pale wewe hakuwa yeye.
Yaani hakuwa yeye kivipi? Sikiza nikwambie, ujauzito huu nilokuwa nao mpaka leo. Tarehe 5, mpaka tarehe 5 unatimiza miezi hii. Nilikuwa na mahusiano naye miezi 8. Ndani ya miezi 8 amenipa ujauzito, anakimbia anaingilia Kariakoo, anatokea Jangwa Sua, kutoka Jangwa Sua anaenda Mabwepande, kutoka Mabwepande anatokea kwa waandishi wa habari kuja kukaa na mimba inahusu.
Masha, pengine
Alafu kengine, ngoja kwanza nimalize kuongea. Nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari. Hii issue isije mkaona kama, yani unajua kuna watu ambao wanatuma message, unakuta mtu anakuambia, anakuja DM, ana comment anakuambia kwamba ni kiki. Mimi siwezi kufanya kiki. Umeelewa? Nikifanyaga kiki siku hiyo hiyo asubuhi tu, usiku tu naenda kuongea na waandishi wa habari. Hii issue iko serious. Na kama mimi muongo, mimba itakuwa mtaiona. Unajua njia za mtu muongo ni fupi, unajua eh? Kwa sababu yani mimi hawezi akanishawishi mimi nitoe mimba. Hata siku hii habadani asilani sitoi mimba. Na yeye ambaye anakataa. Yani anasema yeye mimi anijui. Nina video zake ambazo za utupu pia naweza nikazitoa.
Unasema?
Tigo Pesa tunaenda kuandika. Si mmesema Mafufu anijui? Kwanza tunakuja kabisa hapa Tigo Pesa tunaandika Mafufu. Uwe, jamani hii ni Tigo Pesa naandika. Naandika Tigo Pesa hapa. Inakuja hapa, hii ni nani? Hii hapa. Mafufu tunamtaka huyu hapa, huyu muamala wa Mafufu ni tarehe 20 na ngapi? Huyu ambaye anasema mimi anijui na hii namba ni ya kwake. Je, nimeedit muamala? Nimeedit muamala?
onyesha kwenye kamera hapo Masha.
Hii ni nini?
Ilikuwa tarehe 24.
Hii tarehe 24. Umeelewa? Nilivyotoka kwa Diva Mafufu alituma message. Alituma muamala, hajaongea hajafanya chochote. Na anawatuma watu, anasumbua. Anawapigaje watu wangu wa karibu. Kutaka tu mambo yaishe. Sasa kwa taarifa yako, mtoto hutompata na mwanangu sitamuita jina lako. Na nitamlea na Mungu atakulani, toto litatoka sura kama la kwako. Tuone utachomokea wapi. Kwa sababu ni damu yako. Sijui unanielewa huko ulipo.
Okay, Masha. Labda kuzaa na Mafufu ilikuwa planned au ilitokea tu kama
Ni bahati mbaya. Yaani mimi mwenyewe sijaitaka hiyo nani yenyewe. Ila nitafanyaje mwanangu nakutaka. Nitamzaa na sitatoa mimba. Na yeye kama anasema, maana mwanasheria wangu ndo anampigia yeye simu toka alivyoona mwanasheria wangu anamtafuta Mafufu. Alichokuja kukifanya alivyokuwa hampumbavu maamuma kichwani. Manake Mafufu atachagua yeye kama tunazika hapa hapa au tunasafirisha kupeleka Bagamoyo. Yaani hii kama tadili tudani, bandika bandua. Lakini mtoto atoki.
Masha bado anampenda Mafufu?
Sijawahi kumpenda. Nimpende wa nini? Unajua mimi nilitembea naye bahati mbaya kwa sababu ni vile tu alivyokuwa ananionga, ananilipia kodi, ananipa hela. Kweli kiukweli siwezi kukataa. Ni mtu ambaye alikuwa ananionga, ananipa hela, anafanya nini? Lakini hata pia alivyoondoka yeye, mimi nalipiwa na Diamond ananilipia kodi. Yaani mimi hapa Diamond ananilipia kodi.
Mbona ueleweki sasa mara Mafufu mara
Mafufu alilipa tulivyokuwa tuko wapenzi moto moto. Sijui unanielewa? Toka yeye alivyoacha mambo ya kulipa kodi, nilikuwa nalipiwa kodi na Diamond na message hapa za Bigi ninazo. Nataka nitoe pia.
Hebu zitoe.
Maanake tukiombaga tunalipiwa kodi au mnataka tutoe? Ah, kama mko tayari naweza nikawaonyesha, sina mambo ya ubabaifu. Yaani mambo ya uongo ya nini? Kwa hiyo yeye sasa kama alikimbia yeye kulipa kodi, nataka mumtaarifu, niliambiwa wapo, sikuambiwa hayupo. Atatokea mwingine atakuja kulea mimba. Kama Diamond alitokea kuja kunistiri.
Kwa Kamongo yale uongo.
Kamongo ulimfanya nini Kamongo? Na ndo niko hapa. Mimba itakuwa upo. Kama uliweza kulipia matapishi niliyatapika, basi atatokea mwingine atalipia matapishi. Lakini hatutoi. Na hivyo vihuduma vyako vya 1500 tunaomba uvitume kwa wakati. Tunavitaka pia.
Na wale watu. Hey.
Wachi hela.
Kiasi cha mwisho shilingi ngapi alikupa Jimmy?
Vipi kwenye huduma Mafufu uko vizuri?
Mara mwisho kutumia shilingi ngapi? Mara mwisho kutumia shilingi ngapi?
Mara mwisho
Mara mwisho nilitumia kama milioni 2.
Alikutumia milioni 2.
Lakini kila linavyozidi kwenda naona kama vile huduma inazidi kushuka. Nataka mimi sina shida, nikwambie Mafufu, sina shida ya kupokea simu yako.
Hiyo milioni 2 alikupa ya nini? Kwa ajili gani?
Acha kuwatafuta ndugu zangu. Ulishanikana basi acha mambo yaende hivyo hivyo.
Ya mwisho alikutumia shilingi ngapi Masha?
150,000. Niambie.
Kutoka milioni 2.
Kutoka milioni 2 ameshuka mpaka 150,000. Hapo kuna mchati jamani, au kuna mbabaifu?
Kwani matumizi yako kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa mwezi mimi natumia milioni 6.
Kwa na kipengele cha kutuma milioni 6.
Kwa mwezi, kwa sababu mimi kwa siku Zuchu ananipa milioni. Kwa siku hii na miamala ya Zuchu hapa naweza pia nikaiandika. Maana sitaki mambo ya ubabaifu.
Kwa kazi gani?
Eh?
Nakupa kwa kazi gani labda?
Hey, kwani uone kazi ninayofanya? Kazi yangu hii ya uchawa. Oya. Yaani mimi ni chawa hatari, chawa wa kike. Ushai kuona kuna chawa wa kike hapa Tanzania? Mimi ni namba 1. Kuna Baba Levo wa kiume, kuna Mwijaku, kuna H baba baba baba. Alafu kuna Manyonyo.
Don dada.
Don dada mwenyewe, yani chawa wa kike nilojitegemea.
Kwa hiyo Jimmy ni mchati.
Sina shida, naishi vizuri.
Masha.
Na Zuchu ananipa kila kitu. Kila siku napewa milioni. Na Zuchu.
Maraba.
Okay, sawa. Jimmy kwa hiyo ni mchati.
Ni mchati, mimi alikuwa mchati wangu. Mara ya kwanza Jimmy alini approach, yani kwanza alikuwa yani sijui nisemeje. Unajua kuna vitu vingine unajua nachoka. Alinitaka mimi yeye, nilikuwa alijifanya ananiambia, "Oh, nataka ujue hatia, sijui hatia nini katika tamthilia yake ya nani ya kuigiza. Dada yako unapenda mambo ya kuigiza, si ndio? Nikaona mchati ndio huyu. Bibi kama mimi. Ah, we, mbona niliakanyaga? Hey.
Kama Mandonga.
Maana yake nimetoka, nimeacha kukanyaga matope, nimeenda kukanyaga dimbwi la maji, nimezimia. Nimeteketea, nimebaki uso. Ndio alichonikuta kwa Mafufu. Maana yake yeye alijifanya ananiigizia, naenda kule tumeshuti hadi demo. Mama mapenzi yamezidi kwenye demo. Hata bado tamthilia haija nani, haijakubaliwa Azam, mapenzi yamenoga. Mara mwisho wa siku ananiambia mke wangu haina haja ya kushuti, sijui nini. Sijajua kama uko location kulikuwa kuna mke mwenzangu pia. Ndio maana akaniambia nisishuti tena. Ndio tulianzia mimi sitaki kusema naye, ajirudi tu ahudumie. Unajua vitu vingine mimi yani mimi sina shida. Jamani simtaki huyo mwanaume. Katika ma ex ambao nilioachana nayo. Ex Mafufu ni namba 1, siwezi kurudiana naye. Huko alipo. Siwezi. Yaani huduma yako baba, kama umeamua kuhudumia mimba, hudumia. Tuma hela yako, miamala yako, hata kama ukituma 10 nenga. Haturegeshi muamala. Tunachukua, lakini hatutaki kuongea na wewe. Yaani mimi mwenyewe na kijacho, hatutaki kuongea na wewe. Mwanangu anaweza akaitwa hata Kajoki. Lakini sio kumpa majina ya huyo mwanaume atakuja kuyatoa.
Haya, tumemaliza jamani.
Nadhani imetosha. Kuna labda kuna makabidhiano ya makaratasi labda.
Bado hapo ni nani mkataba na kutia saini.
Mkataba.
Afu yani mnanitoa kwenye mood, yani sijapenda kabisa ya maswali ya huyu mtu. Yaani sijapenda kwa sababu naumia. Afu watu wengi wanaonaga kama hii issue ni ya kike. Yaani nakasirika, haijawahi kutokea.